Wa polisi waliohudumu katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3 sasa watapata uhamisho. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ameamuru haya ikiwa ni mojawapo ya hatua ya kukabili pombe haramu nchini. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
All the officers from all the agencies who have served in one station for 3 years and above will be transferred starting today morning.
Hatua hii sasa inatarajiwa kutekelezwa mara moja nchini, ikinuiwa kuzuia utepetevu kati ya maafisa wa polisi wanapotekeleza majukumu yao.
There are characters there who have stayed in one police station, junior officers, for 9 years, 15 years, 7 years, 8 years. They are the ones who have entered into the unholy alliance with some of the people who are destroying the country, and they are the ones even who arrange protection fees.
Ni utepetevu ambao unadaiwa kulemaza juhudi za kukabili mihadarati na pombe haramu, hasa katika kaunti ya Kirinyaga ambapo takriban watu 20 waliaga dunia.
The 3-year transfer policy must be implemented without fail, and that exercise begins today.
Tayari nchini operesheni dhidi ya pombe haramu inaendelezwa na Waziri Kindiki ameahidi kuwa itakuwa ni tofauti na nyingine zilizofanywa hapo awali.
These are not the things you've been doing in the past where you have an operation for 2-3 months or 6 months and then we go back to settings. This one will not stop. That's what I thought I should clarify. It's continuous.
Waziri Kindiki ameendeleza vikao vyake na vikosi vya ulinzi na usalama kuhusu operesheni hii, akiwataka kufuatilia suala hili kwa makini.
This is purely a law enforcement matter. And therefore, we do not expect any reference whatsoever to political issues.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.